Naam, karibuni katika kipindi chetu cha Tafakuri, kipindi kinacholetwa kutoka TanAfrica TV yenye makao makuu yake yakiwa London, Uingereza. Swali la tafakuri katika siku ya leo ni kwamba tunajiuliza, je, ni sahihi taarifa ya kuugua makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar itolewe na chama badala ya serikali? Tunasema miongoni mwa makosa makubwa yanayofanywa na vyama vya siasa vya upinzani barani Afrika vikiwemo vya Tanzania ni kudhani kwamba kila kitu kinaweza kufanyiwa siasa. Vyama vya upinzani barani Afrika havijui kutofautisha wakati gani wa kufanya siasa na wakati gani wa kutanguliza maslahi ya taifa mbele. Kwao kufanya siasa na kutafuta umaarufu wa kisiasa wa vyama vyao ni muhimu zaidi, hata kama siasa zinazofanywa ni za kuumiza uchumi wa nchi na kuligharimu taifa. Wao Tanzania tulivyoshuhudia mwafaka wa kisiasa kati ya CCM na ACT Wazalendo ulioruhusu viongozi wa chama cha ACT Wazalendo kujumuika kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, tulidhani mwafaka ule ulikuwa na lengo jema la kujenga mashirikiano yatakayowaletea Wazanzibari maendeleo na kuwaweka pamoja. Licha ya Maalim Seif Sharif Hamad kuhamasisha vurugu, uasi kwa nchi na uvunjifu wa amani, kitendo ambacho kiliudhi watu wengi, lakini tulisema tusahau yaliyopita, tugange yaliyopo na yajayo kwa faida ya nchi yetu. Tujuavyo wengi katika itifaki, makamu wa rais katika nchi yoyote ile ni kiongozi mkuu wa serikali, haijalishi nafasi aliyonayo, iwapo anawakilisha chama cha tawala au chama upinzani. Lakini likimtokea jambo liwe la kawaida au lisilo la kawaida, ikiwemo kutatizika kwa afya yake, ni sharti serikali ndiyo iwe msemaji na si chama chake. Tunaamini zipo protocol na utaratibu maalum wa kutoa taarifa nyeti za viongozi. Kwa hili, makamu wa kwanza wa rais Zanzibar kudaiwa kupata maambukizi ya virusi vya korona na badala ya taarifa yake kutolewa na serikali inatolewa na chama chake cha ACT Wazalendo, kwa kweli halijakaa sawa. Majibu ya vipimo alivyopimwa na kuthibitisha hatukuletewa kuonyesha wakati taarifa hii inatolewa. Kwetu sisi taarifa hii ya ACT Wazalendo inalenga kuhujumu mwafaka na kubwa kuliko yote kuhujumu uchumi wa Zanzibar, hususan kwenye eneo la kudumaza sekta ya utalii inayoingizia mapato makubwa Zanzibar. Ushauri wetu ni kwamba endapo vyama vya siasa vya upinzani barani Afrika vina nia na lengo la kweli la kushika madaraka ya dola, moja ya mambo vinavyotakiwa kufanya ni kubadilika kifikra, kimtazamo na kutanguliza maslahi ya nchi kwanza badala ya vyama vyao. Hivi tujiulize, tangu ugonjwa wa korona umezuka duniani na kuua maelfu ya watu wengi mwezi Februari mwaka 2020, kisha kusambaa duniani kote, mambo mengi yamefanyika ambayo dunia nzima imeyafanya. Kote duniani watu wamevaa barakoa, lakini bado watu waliendelea kufa. Kote duniani watu wamenawa mikono kwa sabuni pamoja na maji tiririka, lakini watu bado waliendelea kufa. Wapinzani wetu wasichokijua ni kwamba korona ni janga la dunia lililo juu ya uwezo wa kila nchi, haijalishi ni Marekani, Uingereza, India au kwingineko. Wanachojua wao ni kuikosoa na kuiandama serikali. Tufike mahala tubadilike, tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Kitendo hichi hatutotegemea kujirudia katika hali kama hii tena, kwa sababu taharuki iliyoletwa katika mitandao na tunaamini kabisa imepelekea kuharibu mambo mengi ambayo yalikuwa yaendelee kufanyika. Mpaka hapo tutakaporudi tena katika kipindi chetu cha Tafakuri. Huyu ni mtangazaji wako 7_M kutoka TanAfrica TV.